Bwana asifiwe. Muda huu ni wakati ambao tutakwenda kusikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo tutaanza katika maombi. Tuombe kwa jina la Yesu. Mungu Baba yetu uliye katika mbingu za uzima, tunakuwa hapa kwa ajili yako. Tunahitaji Bwana uwe pamoja nasi, maneno yako yapate kutusaidia na kutuongoza katika safari ya kwenda mbinguni, kwa uweza wa jina lako Yesu Kristo, amina. Tunakwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura 19 na mstari wake wa 31. Luka Mtakatifu sura 19 na mstari wake wa 31. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kama mtu atawauliza ninyi, kwa sababu gani munamfungua, semeni hivi, kwa sababu Bwana anamhitaji. Amina. Eneo letu la siku ya leo linasema kwa ajili ya Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na wewe. Hizi ni habari za Yesu Kristo wakati alikuwa katika safari ya kwenda Yerusalemu, na hapa alikuwa pamoja na wanafunzi wake, na wakati alipokaribia kijiji cha Betfage pamoja na Betania, akawatuma wanafunzi wawili katika muji kijiji ambacho kilikuwa mbele yao, na kuwaambia kwamba muingie katika kile kijiji na mtakuta mwanapunda anafungwa. Na kisha wakati watawauliza kwa nini mnamfungua huyo mwanapunda, aseme mtasema Bwana ana haja naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hao wanafunzi wawili wakati walipoondoka na wakakuta yule mwanapunda amefungwa, na wakati walitaka kumfungua, aseme wale wenye punda wakawauliza kwa nini mnamfungua? Na wakasema Bwana ana haja naye. Kwa hiyo neno letu la kusema kwamba Bwana anakuhitaji, Bwana ana haja nawe. Labda unafungwa katika mambo fulani fulani, na haya yote Bwana anasema kwamba ana haja na wewe, anakuhitaji ili kwamba upate kumtumikia. Maana wakati walipopeleka yule mwanapunda, Yesu akamupandia, na baada ya kumpandia ikamuongoza wakaingia Yerusalemu katika shangwe. Maana watu walitandika vikwembe na wengine wakachukua matawi mikononi mwao na wakamshangilia Yesu wakisema hosana hosana. Jina la Bwana libarikiwe. Na Bwana anakuhitaji ndugu mpendwa, ambaye labda unafungwa na shughuli mbalimbali, labda unafungwa na dhambi fulani. Kwa hiyo Bwana ana haja na wewe ili kwamba upate kumtumikia, upate kumtumikia. Wengi wameenda mbali na Mungu, wengi wameshindwa na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Bwana anakuhitaji, njoo uje kwake na upate kumtumikia, upate kumtumikia, utangaze habari njema kama vile unavyosimama katika mji huu wa Sweden unatangaza habari njema, na hivyo Bwana anakufurahia sana. Na wewe ambaye labda uko mbali na Mungu, Bwana anakuhitaji na upate kujiunga pamoja na wengine na upate kumtukuza Mungu kama vile wengine walivyomshangilia na wakisema hosana hosana, mubarikiwa. Na wewe ni lazima umtukuze Mungu, maana Bwana ana haja na wewe, hapendi upotee, bali anataka upate kumtumikia ili kwamba upate kuwa mmoja wa wale ambao watakaoingia katika uzima wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tukisoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake ya 11 na mstari wake wa 21, tuone inasema nini pale. Mathayo Mtakatifu sura yake ya 11 na mstari wake wa 20.
wa 28, samahani, 11:28. Tuone neno la Mungu linasema namna gani pale. Tusome katika jina la Yesu. Nasema, kujeni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na wenye mizigo mizito, nami nitawapumzisha ninyi. Tieni nira yangu juu yenu na mufundishwe nami, kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, na mtapata raha kwa nafsi zenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anakuita wewe ambaye unayesumbuka na mizigo, na Bwana yuko pale ili apate kukupumzisha. Njoni kwa Bwana. Yesu anakuhitaji. Yesu ana haja na wewe, ana haja na maisha yako, ana haja na anakutafuta. Yesu anakupenda, ndiyo maana anakuita. Anataka kwamba upate uzima wa milele. Labda umefungwa siku nyingi katika maisha yako, labda uko mbali na Mungu, uko mbali na Mungu. Mungu anakuhitaji, Mungu ana haja nawe, maana anakupenda, hapendi upotee. Ndio maana anakuita kwa siku ya leo kwamba uje kwake na atakupumzisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana atakupumzisha wewe ambaye unakuwa na mizigo mingi ambayo unayobeba katika kichwa chako, unayobeba mgongoni. Bwana anakuhitaji ili apate kukufungua, apate kukupumzisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu atubariki na atusaidie ili kwamba upate kuja kwake, ili kwamba upate kumtukuza kama vile tunavyoona wengine wanavyosimama na kumwimbia Mungu, kama vile wengine wanavyosimama na kumtukuza Mungu. Wewe unajisikia namna gani? Wewe unaonaje? Ndiyo maana Yesu anakuhitaji leo, maana ana haja na wewe, ana haja na wewe kama vile alivyohitaji yule mwanapunda, alivyomuhitaji, na yule mwanapunda akamubeba na akamuongoza akaingia Yerusalemu. Mungu atusaidie sana na atubarikie kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo. Mungu anapenda upate uzima wa milele, kama vile ukisoma katika Yohana sura 3 na mstari wake wa 16 ambao unasema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu na hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, lakini bali awe na uzima wa milele. Mungu atubariki kwa ujumbe wa neno la Mungu. Amina.